Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Ilikirowa uliopo kata Lemara, ni katikati ya jiji la Arusha. Ni usiku kama majira ya saa 3 kuelekea saa 4. Kuna tukio ambalo limejitokeza usiku huu. Tumekuja kuzungumza na wananchi kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza baada ya kutokea taharuki katika eneo hili. Sababu kubwa zaidi ambayo imetufanya tuje hapa, kuna kijana mmoja ambaye siku hii ya leo Mwenyezi Mungu amempenda zaidi ama amefariki dunia, ambaye anafahamika kwa jina la Bariki Tarimo. Anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 40 hivi na kuendelea. Inaeleza kwamba Bariki alikuwa anasumbuliwa na kansa, lakini katika kipindi chote ambacho alikuwa anaumwa, wananchi wenye upendo, wenye huruma wakawa wanajichanga fedha, kila mtu mwenye hela kidogo, mwenye 500, mwenye 1000 alikuwa anatoa fedha kwa ajili ya kumsaidia Bariki ingalau kuokoa maisha yake. Licha ya kwamba inaeleza kwamba familia yake ilikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, na hapa tulipo ndiko Bariki alikokuwa anaishi, lakini katika nyumba ambayo hivi sasa iko pembeni hapa, Bariki hakuwa anaishi hapo. Inaeleza kwamba alikuwa anaishi kwenye banda kwa mujibu wa balozi, lakini kwa mujibu wa mwenyekiti pamoja na wananchi mbalimbali. Vilio vimetanda eneo hili, lakini cha kushangaza zaidi, baada ya kufariki Bariki, amefariki katika hospitali ya Mount Meru iliyoko Arusha hapa. Inaeleza kwamba baada ya taarifa kusambaa kwamba Bariki amefariki, licha ya kwamba alikuwa ni mtu mwema mtaani hapa, inaeleza kwamba alikuwa akitumwa, anatumika, alikuwa sio mtu wa kuchoka. Kwa hiyo wananchi wanamtamka kwa wema zaidi. Taarifa mbalimbali zikasambaa kwamba Bariki amefariki. Wananchi mbalimbali, kama ilivyo ada, mtu anapofariki wanafika eneo la tukio. Wakafika hapa kutaka kuweka sasa msiba ili watu waanze kuomboleza kwa sababu kipenzi chao ama mpendwa wao amefariki. Lakini cha kushangaza kufika hapa, inaeleza kwamba hapa anaishi mama yake wa kambo ama mama yake mkubwa ambaye ni mama mlezi. Walipofika hapa wakaambiwa kwamba hakuna msiba, bali msiba utakuwepo maeneo ya Sakina. Wananchi wanaeleza kwamba wao wanachokifahamu kwa sasa, Bariki hapa ndio kwao nyumbani. Iweje msiba uhamishiwe Sakina? Ndipo vurugu zikaanza hapa. Lakini mwenyekiti pamoja na balozi wakaingilia kati na kuwasihi wananchi wawe wapole. Majibu kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki wa Bariki waje na majibu kutaka kufahamu nini kitatokea, Bariki atazikwa wapi, kwa sababu wananchi wengi wa Ilikirowa hapa wanataka kufahamu, kwa sababu walimlea ama walimuuguza Bariki kwa muda mrefu, wanataka pia wamsindikize kwa heshima. Lakini wao wamesema kwamba watashangaa sana kama ndugu waliokuwa na fedha watajitokeza katika mazishi haya kuonyesha ufahari wa fedha na vitu kama hivyo, ile hali Bariki wakati akiwa anaumwa hakuna ndugu yake yoyote ambaye alikuwa anajitolea kumsaidia, bali ni wananchi wa kawaida ambao walikuwa wanajishika shika ingalau waweze kumsaidia Bariki. Lakini mwenyekiti wa mtaa huu kwa hekima akawasihi wananchi kwamba kesho majira ya saa 2 waweze kufika maeneo haya, kwa sababu sasa hivi wananchi zaidi ya 1000 wako katika eneo hili. Ingalau kesho asubuhi watakapofika sasa wapate majibu nini ambacho kitafanyika. Majibu yafike kwamba Bariki atazikwa hapa ama kutakuwepo na mabadiliko mengine. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi, na hapa ni Arusha.
Nikamwambia mwenyekiti, nimelia mimi, nimempa Bariki uji unatokea shingoni. Baba, nimenunua daili kitatu, daili kitatu. Nimenunua daili kitatu dukani. Nikamwambia Bariki, baba, ukimaliza kunywa uji naomba ujifute, uchukue daili ya pili ubadilishe. Alikuwa anataka daili ya kubadilisha. Nimenunua daili kitatu.
Naitwa Rebecca Obedi Males. Ni kweli Bariki ni kijana wetu, ni mwananchi wangu ndani ya ubalozi wangu. Ni kweli Bariki ameugua kwa muda mrefu. Wananchi wa mtaa Ilikirowa tumejitahidi kwa hali na mali kumchangia ili akapate matibabu. Wananchi wana hasira na machungu kwa sababu wakati Bariki anaumwa, familia kama familia ilikuwa imemtenga Bariki. Ndio. Baada ya familia kumtenga Bariki, serikali ya mtaa, mwenyekiti na wajumbe na wananchi Wakachukua jukumu la kupita nyumba hadi nyumba kuchangisha fedha ili kumsaidia Bariki apate angalau matibabu kwa sehemu na chakula. Na wananchi baadhi walikuwa wanajitolea kumpa Bariki uji, maziwa, kumnunulia mtori, tukiwemo wote kwa ujumla mtaa wote wa wapi wa Ilkirowa. Na madaftari ambayo tulikuwa tunapita kuchangisha tunayo. Na mimi na mwenyekiti na wajumbe tulishawahi kufika kwa ndugu zake na kuwaeleza hili, lakini ikawa kama vile Bariki hana msaada. Ni kweli hakuwa na msaada. Piga simu mpaka kwa ndugu zake waliokuwa Dar es Salaam, lakini hatukupata ushirikiano. Lakini wananchi wa mtaa Ilkirowa walijitoa kwa hali na mali. Wengine walijitolea kwenda kumuogesha Bariki hospitalini, wengine walijitoa kwenda kumpelekea chochote kile. Mara ya mwisho kuna mabinti na wamama fulani akiwepo Pendo hapa na wengine
Tuko hapa.
kwa haraka baada ya Bariki kuanguka. Bariki alivyoanguka pale kwao, Bariki wakaona labda njaa. Pendo akakoroga uji haraka, wakampozea, wakampa. Kumpa Bariki alikuwa na kidonda hapa, ule uji ukawa unatokea hapa, wakashtuka. Wakamleta kwangu wakiwa na mwenyekiti na wajumbe wote, tukawa tunashirikiana pale. Dakika hiyo hiyo walipita wakapata shilingi 50,000. Zile shilingi 50,000, kuna mjomba, sijui tuseme ni mjomba wake au nani wake, tukamuomba ampeleke hospitali kupitia mamake mwingine mdogo aliyoko kule mjini, sijui ni mjini wapi kule anakokaa, Sakina. Akapigiwa simu, mimi nikampigia simu mimi. Nikamwambia Bariki hali yake ni mbaya, naomba mumpeleke hospitali. Tukamkabidhi yule baba ile hela, tukachukua toyo mbili, moja imbeba Bariki, moja ikambeba yule anko. Wakakutana Mount Meru, huduma zikaendelea. Lakini asilimia kubwa Bariki akiwa mgonjwa, hawa wananchi wenye hasira kali ndio walikuwa wanachanga pesa. Kwa kweli iko hivi, Bariki nilishawahi kuzungumza naye, nikamwambia Bariki, kwa nini unalala kule? Sio kwenye banda la ng'ombe, nadhani banda la mfanyakazi. Sidhani kama atalala na ng'ombe. Ila iko hivi, jamani tulieni. Iko hivi, lile banda lina ng'ombe, lina mbuzi, ila kuna chumba cha mfanyakazi. Nafikiri kwenye kile chumba ndio Bariki alikuwa analala labda na yule mfanyakazi. Sijai kuingia pale. Baada ya Bariki kukaa kule, huduma alizokuwa anazipata alikuwa anazipatia pale. Ila kuna mama yake mdogo ambaye yuko huko Moravian. Alishamchukua Bariki akakae kule. Lakini Bariki alishindwa kule akarudi. Nikamuuliza Bariki, kwa nini umetoka kule, si ungekaa kule kule ambako unapata huduma? Akaniambia mimi kule sipawezi, kuliko nikae kule bora nife, acha nikae huku. Maneno ya Bariki marehemu alivyokuwa akiniambia. Kwa hiyo Bariki alikuwa anazunguka, akija kwako unamnunulia kamtori, unamnunulia maziwa, unampa 1000 hivyo. Kwa hiyo ndio maisha alikuwa anaishi Bariki, ndio hayo. Ila familia yake kwa kweli iko vizuri kabisa, ni watu ambao si maskini, ni matajiri. Ushauri wangu uko hivi, ndugu wananchi wa mtaa Ilkirowa na wa ubalozi wangu, naomba tutulie, tusifanye fujo ya aina yoyote, kwa sababu hili boma lina wenyewe, kuna familia, baba yuko, kuna ndugu. Tutulie, yamkini watapata simu usiku huu, mpaka kesho asubuhi tutajua nini kinachoendelea. Mimi naomba tuwe watulivu, tutulie, kwa sababu Bariki alikuwa kijana wetu, alikuwa mpendwa wetu. Bariki ilikuwa ukimtuma sehemu yoyote anaenda. Bariki hana shida ya aina yoyote. Bariki ni mtoto mmoja mtiifu mno. Na mimi kama balozi, muda huu wa nyuma Bariki alikuwa mjumbe wangu wa ubalozi katika wale wajumbe wanne. Kwa hiyo Bariki tumefanya naye kazi sana. Bariki shida yake ni ile tu alikuwa kwamba hakai nyumbani kulingana na yale mazingira kati yake na wazazi wake ambao sijui undani. Nchi hawa ninawaambia tuwe na subira, tunyamaze, tutulie, tuangalie familia itasema nini, tusikilize familia. Hatima yake tukisikia familia imesema nini, serikali kama serikali ya mtaa tutajua tutafanya nini, lakini naamini ya kwamba familia watasema neno mpaka kesho asubuhi tutajua nini kinaendelea.
Mwenyewe nimepata tu simu, nilikuwa nyumbani, ni mama mjasiriamali, nilikuwa napika mandazi yangu hapo. Kuna mwanangu akaniambia, mama njoo, Kusaga amekuja kuhusu ishu ya Bariki. Basi nikatoka nikasema ngoja nije niangalie kinachoendelea. Kwa kweli alipofanywa Bariki sio vizuri.
Bariki ni kijana mmoja mtaratibu mzuri, sio mwizi, sio nini. Yaani kweli kifo chake kimetusikitisha sana. Lakini pia inavyosemekana msiba usikae hapa, tunashangaa ni kwa nini iwe hivyo. Kweli Bariki alikuwa ni kijana mmoja mzuri, mtaratibu, ukimtuma anakwenda. Hakuna siku unamtuma Bariki akakataa. Nadhani alikuwa na kidonda chini ya sikio, akalazwa hospitali. Kweli mimi nilisikitika, niliondoka na rafiki yangu mmoja anaitwa Mama Joeli, tukaenda pale Mount Meru, tukamwangalia. Kwa kweli alikuwa hawezi kula, hawezi kuongea. Basi ilituuma sana. Mpaka niliposikia msiba jioni nilisikitika sana. Nililia kweli, maana ni mtoto kama mwingine na mimi ni mzazi, nimezaa. Kweli nimelia. Ninaposikia tena kwamba ni msiba umekataa kukaliwa hapa, nimesikitika sana. Kwa kweli sijajua alikuwa na shida gani na ndugu zake, lakini babake ni tajiri mkubwa. Ukiangalia hilo shamba liko hapo, sio mtu ambaye angeweza kuteseka Bariki kwa kweli. Tulimpenda Bariki kwa sababu hana makuu Bariki. Ukimtuma hata mara 10 Bariki anaenda. Hana dharau, sio mwizi, sio nini. Na amesoma. Amesoma.
Kwa jina naitwa Makasi. Bariki ni kipenzi cha wananchi. Bariki hana makuu na watu. Ndio maana umeona wananchi wote wamekusanyika hapa kwa ajili ya jambo la Bariki. Mimi nilivyosikia Bariki anaumwa, kuna kipindi nilisikia Bariki anaumwa, nikamfuata nikamwambia Bariki, umeambiwaje kuhusu hichi kidonda? Akasema Pendo, nimeenda hospitali wakaniambia wamechukua kinyama wanapeleka wapi? Ocean Road kukicheki. Nikamwambia sasa kuhusu swala la pesa vipi? Akaniambia mwenyekiti amekaa na baadhi ya wajumbe wake wakiwemo kina Kibobu wakamchangia pesa, wanataka wakakipime hicho kinyama wapi? Ocean Road, inatakiwa 260,000. Nikamwambia hela zimepatikana, akaniambia zitakuwa zimepatikana lakini sielewi. Mimi wakati huo nampatia uji. Nikamwambia Bariki, kwa hiyo sasa umechukua uamuzi gani? Akaniambia Pendo, nimepewa namba feki za baba yangu akiwepo Nairobi. Mimi naongea ukweli na yani ili swala ninaloliongea kama naongea uongo lirudi kwa watoto wangu. Bariki alivyoniambia. Akaniambia Pendo, nimekaa muda mrefu nasikia maumivu makali. Hata watu wanavyoniambia nakunywa pombe, mimi sinywi pombe. Hata kama nitakunywa pombe, kwa dawa gani ninayopata nisinywe pombe nitulize maumivu? Sina hata paracetamol napata. Alipewa namba feki kwa ndugu zake za kumpigia baba yake. Nikamwambia mlete hizo namba, nikapiga mimi kwenye simu yangu. Namba sijui is not reachable sijui nini. Mimi hata sielewi. Nikaenda kwa balozi wakati tumechangisha fedha. Mimi hapa nililia, nikampigia simu mwenyekiti. Nikamwambia dadangu huyu anaitwa Jojo. Nikamwambia dada, kwa kweli siwezi. Nimempa Bariki uji unatokea hapa. Nikamwambia siwezi. Naomba tupite sasa hivi na daftari tuchange pesa ya Bariki ipate kumsaidia. Dadangu akasema ni kweli. Pakapita mama moja anaitwa Mama Musa, tukamuelezea, tukamwambia ni mama, umezaa. Bariki leo hii anaumwa jamani, anasaidia kila mtu. Hebu unachukua uamuzi gani? Akasema ngoja nikatoe mizigo yangu tuje tupiteni. Mheshimiwa Kusaga, leo hii Bariki amekufa. Ana ndugu wenye pesa. Ana ndugu wanaompenda. Wametuchukulia Bariki wetu. Wakati anaumwa, Bariki ni wa mtaa. Bariki ni wa Elikroa. Wakati ana njaa, Bariki ni wa Elikroa. Tunapika uji, tunapika mtori, tunapika maziwa. Mpaka wakaka hapa wote mashahidi wanachemsha maziwa wanampa Bariki. Tunamfanyia usafi Bariki. Na ana ndugu wenye pesa. Ndugu wako Nairobi huko tunasikia ndugu zake Krismasi wao wamekuja na magari ya BMW hapa. Matokeo yake aliniambia yeye mwenyewe. Akaniambia, nimemwambia vipi ndugu zako wanasemaje? Akasema Pendo, ndugu zangu wamekuja na magari ya kifahari hapo. Matokeo yake wamenikuta barabarani wakanipungia mkono, wakanipigia nipi, wakanipungia mkono. Nikamwambia sasa hujawaambia kwa swala lako la kuumwa? Akasema wanatambua. Nikamwambia sasa wamechukua uamuzi gani? Akaniambia hawana uamuzi wowote. Mimi nimesubiri nasubiri tu wakati wa Bwana. Tunaambiwa hamna msiba baba, ndio maana wananchi unaona wamekusanyika hapa, hamna msiba.
Sisi Bariki tunajua tumeishi naye hapa, si ndio? Ndio maana mimi nachoomba, sawa, tusikilizane. Mimi nimeshapigia baadhi ya ndugu zao simu, sawa eh? Nimetaka majibu ni kwa nini msiba umehamishwa hapa ukapelekwa kule, si ndio? Ila wana kikao jioni hii. Mimi naomba wote ambao tuko hapa tukutane hapa asubuhi saa 2. Sawa ndugu zangu? Tukutane hapa asubuhi saa 2 tupate muafaka kwamba Bariki anazikwa kwa design hipi. Ikiwezekana kama familia hawataweza, Sisi tutampambania kama tulivyompambania wakati anaumwa. Tumeshaelewana jamani? Kwa hiyo niombe. Sawa eh? Kwa hiyo niombe. Naomba kwa sasa hivi tutawanyike tukapumzike, ila asubuhi saa 2 tukutaneni hapa wote. Sawa jamani? Poleni sana. Bariki ni mwananchi wa mtaa huu. Na katika watu, yani katika wananchi ambao ni wa kwanza kwenye mtaa huu ni Bariki. Bariki mimi nikimtuma popote anaenda. Bariki nikimwambia tangaze mkutano wa mtaa anatangaza hata kama mpaka saa 4 saa 5. Sikuwa na uwezo wa kumlipa Bariki. Na ndo maana Bariki wakati Bariki anaumwa, ndo maana kila mtu kilikuwa kinamuuma. Kila mmoja Bariki amemsaidia kwa design yake. Kwa hiyo mimi niombe kwa umoja ule Bariki aliotuonyesha, sisi tumlipe fadhila kwa maziko yake. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya heshima, tutengeneze mazingira ya heshima. Kesho asubuhi tukutane hapa, tutengeneze utaratibu wa mazishi. Mimi Bariki nimemfuatilia toka mwanzo, toka wakati anaumwa, na mimi nilikwenda hospitali. Tumepata changamoto nyingi kweli kuhusu swala la Bariki. Mpaka tukafikia hatua kukata kile kinyama. Tulikata kile kinyama kikakaa zaidi ya wiki 2, lakini baadaye majibu yalikuja yakatoka, japokuwa majibu yalisuasua. Bariki alikuwa na shida ya kansa. Alipata kansa. Alipata kansa. Juzi tulivyoenda hospitali tulikuta ile kansa imeshasambaa mwili mzima, na alikuwa amezoofika sana. Kama kuna mtu ambaye aliweza kwenda, leo ni Jumaa ngapi? Leo Jumatatu eh? Ijumaa mimi nilienda hospitali kumkuta Bariki. Bariki alikuwa na hali mbaya sana. Bariki alikuwa tena hawezi kusimama. Bariki ameisha, kwa hiyo hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo Bariki alikuwa na changamoto hiyo ya kansa. Kwa hiyo naomba tupokeni hilo. Sawa eh? Tushirikiane, kesho tukutane hapa, tutajua utaratibu mwingine. Ila nilipata shida kubwa sana wakati wa kupambana kupata matibabu ya Bariki binafsi. Nimeshapiga simu mpaka Dar es Salaam zaidi ya mara 4, mara 5. Nilishapata shida hiyo. Kwa hiyo ndio maana nataka tutulie. Tutulie. Hakuna mtu ambaye ana uchungu. Nimeshapiga simu watu wengi sana. Na leo mimi nikwambie ukweli Kusaga. Nikwambie ukweli kabisa. Kuna watu mimi hapa nilikuwa ni wakate makofi. Ndugu wa Bariki wamekuja hapa wanaanza kunioji mimi. Kana kwamba mimi sijui ndo nilikuwa ni ndugu zaidi wa Bariki. Wanaanza kusema, oh, mbona Bariki alikuwa kuna uwezo. Wakati huo tunapambana na changamoto ya Bariki hawajitokezi. Sisi tunapambana sana. Umeshaona? Lakini anyway, yote kwa yote yameshatokea. Tukutaneni kesho, mambo mengine tutayarekebisha, tutajua jinsi ya kuishi. Kwa sababu ukiniambia masuala sijui ya jeneza ya pesa nyingi, wakati tunatafuta pesa hizo hatuzipati kumtibu, wakati wa mazishi ndo tuanze kumzika kwa jeneza la pesa nyingi. Hiyo ni changamoto. Mimi niombe kwa familia zenye changamoto kama hii wajaribu kurekebisha changamoto zao mapema, isije kwenye jamii. Inapokuja kwenye jamii ndio inatokea tatizo kama hili. Ukweli kwa swala la Bariki inaweza likawa ni gumu sana kwa familia kwa sasa hivi. Wananchi ndio wanaweza wakamzika Bariki. Hatukatai. Hatukatai. Tusikilizane jamani, tusikilizane. Hatukatai kwamba familia ina haki kwa design yoyote kumzika mtu wao, lakini itategemea kauli zao watawaletea wananchi hao, kwa sababu wananchi hao wamepambana sana na Bariki. Baada ya kusema hayo Kusaga, ni kuombe tukutane asubuhi saa 2, tukutane wananchi wote hapa, tujue utaratibu wa kumzika Bariki.
Bariki analala kwenye zizi la ng'ombe. Mazingira ndo kama haya. Mazingira ndo kama haya, nadhani unaona. Bariki analala na mbuzi. Mbuzi hawa huku ndo mazingira Bariki anayeishi. Bariki anateseka sana, baba yake ana hela mingi sana, ila Bariki anateseka sana. Bariki analala na ng'ombe. Ng'ombe huyo hapa, sio kwamba tuna kitu tunaongea ni kitu cha kuungaunga. Ng'ombe huyo hapa, Bariki analala na ng'ombe. Mazingira ni hayo unayoyaona, machafu hivi. Unaona? Upande wa pili kuna nguruwe, sema naona nguruwe ameuza juzi. Hili ni zizi la nguruwe. Sasa nilikuwa nataka twende tuone Bariki anapolala, mazingira anapolala Bariki. Chumba cha Bariki cha marehemu Bariki anapolala ndo hichi hapa. Naomba uweze kuangalia. Angalia ya mazingira, angalia godoro. Angalia. Ona vitu vilivyooza hivi. Godoro imeoza, Hapaeleweki, na babake ni bilionea. Nguo za Bariki za marehemu hizi hapa. Nadhani hata harufu nasikia. Bariki alikuwa anaishi kwenye mazingira magumu sana.
Kama unavyoona ndugu mtangazaji, haya ndiyo mazingira halisi aliyokuwa akiishi Bariki. Bariki amekuwa kama hana ndugu, lakini wazazi au baba yake tunaambiwa yuko Nairobi na huko yuko na watoto wake wengine. Na kama unavyoona, unaweza kuona asubuhi mazingira yalivyo, wana shamba kubwa, ni watu wenye uwezo, lakini walimtelekeza Bariki. Kama ulivyosikia, Bariki wakati akiwa mgonjwa, sisi kama serikali ya mtaa tumekuwa tukichangisha kila mahali kutafuta fedha kumpeleka Bariki hospitali, lakini kila tunapojaribu kuwashirikisha familia, kila mtu anakuwa anakwepa. Na wamekwepa, hali imetokea Bariki paka akapata kidonda sehemu ya shingo, akawa hata akipewa uji unatokea sehemu hii ya shingo. Ilikuwa ni kidonda kikubwa kwa kweli, imetufedhehesha, imetusikitisha, lakini kwa kuwa Bariki alikuwa ni mtu wa watu, ndio maana unaona umma huu mkubwa wamekuja kutaka kujua Bariki atazikwaje. Na tumekuleta hapa ili ujionee mazingira Bariki aliyokuwa akiishi. Bariki amekuwa akiishi na ng'ombe na nguruwe. Bariki familia ilikuwa haimjali kabisa, lakini kwa sababu amekuwa karibu na watu, Bariki amekuwa ni mzishi wa watu, kazi za jamii anajitolea. Bariki anapendwa na watu, na ndio maana watu wameshikwa na hasira na wanataka kujua ikiwa hata kama familia wataamua wasimzike, basi sisi tutamzika Bariki kwa sababu ni ndugu yetu na ni mwenzetu.
Bariki ni mdogo wangu. Sawa. Nilikuwa naishi naye hapa, nimeishi naye kama miezi 8. Sawa eh? Bariki analala chumba cha kwanza hapa, mimi nalala chumba cha pili pale. Ila bibi huyo hapa nyumbani ndo mamake mkubwa. Yeah. Mamake wa kwanza mimi simjui, ashafariki muda mrefu. Sawa. Mamake mzazi na Bariki nilikuwa simfahamu. Lakini nasikia ashafariki. Mimi nilikuwa naishi Dar, nikarudi Arusha. Ndio nikaja nikawa nakaa nyumbani hapa. Baada ya bibi kuniletea roho mbaya, mimi nikaamua kuondoka. Nikapanga. Baada ya kupanga akaniletea visa mtaani. Bado nikawa naendelea na upangaji wangu, sijahangaika na yeye. Nikahangaika na maisha yangu. Baada ya muda mfupi Bariki akawa anaumwa. Akawa anakuja nyumbani kwangu ananiambia, kaka mimi ni 1 2 3. Nikamwambia kama una shida njoo nyumbani, shemeji yako yupo, atakupa chochote kitu kilichopo nimekitafuta nimekipata. Sawa eh? Utapata chochote kitu. Akawa anakuja kwangu kama miezi miwili mitatu, akaja akakata mawasiliano akuja kwangu. Nikawa namwachia hela mpaka hapo dukani hapo, namwambia bwana wewe, ukiona kama sipo chukua hela sehemu fulani nenda kale. Nikaja nikakuta ile hela bado hajachukua hela iko pale pale dukani, nikachukua hela yangu. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia mimi kaka, mimi naogopa kwa sababu wewe mwenyewe unatafuta hela kwa shida. Siwezi chukua hela yako. Umeshaelewa eh? Nikamwambia kama kuna shida yoyote niambie, kama ndugu yako nipo. Ila bibi alikuwa anakataa, anasema huyo sio ndugu ya ndugu, lakini mimi ni ndugu yangu kwa sababu ya upande wa mama katoka kwa babu huyo hapa. Umeshaelewa? Mimi namuita babu mdogo kwa sababu ndo mama yangu katoka huko. Upande wa kwangu mimi ni Machame. Ndio upande wa baba yangu mimi. Mimi ni Machame. Ila Bariki ni Mrombo. Ndio upande wa nyumbani kwa mama. Na Bariki mimi namuita kama mdogo wangu kwa sababu mama yake ni Marangu na babake ni Mrombo. Kwa mimi naita ndugu yangu. Umeshaelewa? Baada ya muda Bariki alikuja kuumwa sana.
Bariki ameoa.
Bariki ana mtoto mmoja. Ana mzaa na mtoto mmoja wa Kimeru. Umeshaelewa? Umeshaelewa? Mimi namjua mtoto wake mmoja tu. Baada ya muda Bariki akaja akaniambia najisikia vibaya sana kaka. Nilikutana naye hapo dukani kwa huyu kaka anauza vinywaji hapa. Akaambia najisikia vibaya sana. Ndio mara ya mwisho kuonana naye. Nilivyoondoka nikawa niko Morogoro kwenye kazi. Nikapiga simu nikamwambia Bariki amelazwa Mount Meru. Nilipotoka Morogoro nikaja kabla sijafika nyumbani hata mke wangu mwenyewe sijamwambia, nikaenda Mount Meru. Nilifika saa 2 usiku. Nikafika Mount Meru. Nikatoa amelazwa wodi ya majeruhi. Sawa. Umeshaelewa? Mwili wake umeisha. Umeshaelewa eh? Hata kutambua nani amekuja pale. Kuna mkaka alikuwa pale, nilikuwa simjui ni nani. Nikaongea naye pale, nikamwambia basi kitakachojulikana utanifahamisha. Mimi nikaondoka. Kesho yake sikukaa, nikaondoka kwenda Tanga. Nikarudi juzi. Juzi nimerudi tena pale, sijakaa siku mbili nikapiga simu nikaenda Moshi. Ndio nikarudi leo. Umeshaelewa?
Sasa baada ya muda ndo napigiwa simu naambia Bariki amefanya nini? Amefariki. Kwa mimi nilikuwa sijui chochote kile. Hamna msiba kwa sababu bibi anakataa, anasema Moravian ndo kuna msiba wa unatakiwa msiba ukae Moravian. Lakini msiba mimi ninavyojua Bariki mimi nimekaa naye hapa na ndo alikuwa anaishi hapa. Ina maana msiba utakuwa ufanyike hapa. Moravian ndo kwa mama yake alikojenga. Umeshaelewa? Na hili shamba ninavyosikia ni la mama yake mzazi, amenunua na baba yake. Lakini mimi huyu bibi nasikia amevamia tu shamba la mama yake na Bariki. Kwa mimi sijui vingine. Navyo ndio hivyo ninavyojua. Kwa hiyo vingine sielewi. Sawa. Huyu bibi mimi sikwambii uongo, huyu ni bibi yangu mimi, lakini ana roho kubwa. Mama yake na wa kambo, ana roho kubwa. Mimi mwenyewe nimeishi hapa nyumbani miezi 8, lakini kitu nilichoonyeshwa kwenye macho yake ndikiona mwenyewe. Huyu ni mke wake wa kwanza, lakini mama yake Bariki ni mke wa pili. Umeshaelewa eh? Mama yake Bariki ni mke wa pili. Lakini alivyomuoa mke wa pili, huyu alikuwa afahamu. Baada ya huyu mama kuja kufariki, ndo akaja kujua kwamba ameolewa na mzee na shamba hili amenunua na mama yake Bariki. Hii shamba hata Bariki mwenyewe aliniambia hata kabla hajaumwa akiwa mzima naishi naye hapa. Aliniambia kwamba hii ardhi ni ya mamake mzazi amenunua na baba yake. Mpaka hiyo gari hapo nyumbani ni ya mamake mzazi amenunua na Bariki. Akaniambia na vifaa vyote vimefunguliwa, viko hapa store. Umeshaelewa eh? Vifaa vyote vya gari viko store. Vimefunguliwa, viko store. Hawajamsaidia chochote kile kwa sababu anapitisha daftari la msaada barabarani, anaomba msaada. Lakini baba yake ana uwezo, mama ana uwezo, mama kakambo ana uwezo, baba ana uwezo. Sio kwamba hawana hela. Ana kaka yake anaitwa Michael, ana pesa. Ana kaka anaitwa Dorothy, ana pesa. Ina maana hawajashindwa kumsaidia ndugu yao. Umeshaelewa eh? Ndugu zake wako Nairobi, Michael yuko Dubai. Hawajashindwa kumsaidia. Umeshaelewa eh? Hawajashindwa kumsaidia. Ina maana kama wangemsaidia, ndugu asingefariki. Ina maana wangemsaidia kwa wema, ndugu angepona. Sawa? Huyu ni ndugu yetu. Mtu akiwa hai ndo atakuwa asaidiwe, sio akishafariki ndo asaidiwe. Umeshaelewa eh? Kama mtu akishafariki huyo umsaidie haileti maana yoyote ile, kwa sababu utatoa hela ya geneza, utatoa hela ya shamba, utatoa hela ya nini, haitoshi yoyote ile, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaumwa, alikuwa anaweza kutibiwa na akapona. Hata kama sio kupona, angerecover, angeendelea kuendelea kuishi na maisha yake. Ndugu anaokuja waje kwa nidhamu, sawa, wasilete matambo ya aina yoyote ile. Kama wakishindwa kumsaidia, sisi wananchi tuliopo tunaweza kuchanga hela na tukamsaidia na tukamzika, sawa. Ndio kitu kilichopo.